Mtoto na lawama mbali mbali, hasa hapa pana umbali gani?
Yaani huku mbali siji tena.
Hasa uji vipi sasa wewe? Wewe unaleta ubisho kwa mabaharia bwana. Ingia sasa. Ah, toto lina shepu. Unaacha utawala eh? Unajifanya unaacha utawala, si ndio? Ili kila mtu akijua hapa ninajichoresha.
God have mercy upon us. Allah! Allah! Allah!
Wewe si nimekwambia uje ukaanza kulingalinga, nakwambia njoo, unaniambia unafua, au sio wewe?
Sasa babe, mtu akifua malizi au?
Hata kama kumaliza kufua, nimekwambia usije, kuna message nimekutumia, naenda kulankuza uyaru, nitarudi usiku, muda umeenda, umekuja. Hujaona message?
Yaani simu yangu ilizima. Kwa hiyo nilipomaliza kufua nikaenda kuiboost. Sijaangalia kama kuna message au kuna nini. Mimi nikaona tu kwa sababu ananiambia nije. Ndio maana nimekuja. Kwa hiyo mimi sijaona mambo ya message.
Bodaboda wako kafika mbali au yupo hapo nje?
Sasa unauliza tena boda boda. Hapo nje yake afuate, yani asubiri nini?
Kwa kashaondoka. Sikia, mpigie simu mwambie akufuate, maana mimi niko kwenye siku zangu, yani niko kwenye siku zangu nimevurugwa, niko kwenye siku za hatari, danger. Kwa Kiingereza anasema.
Wewe usinichanganye. Toka.
Kwa hiyo unaingia. Tena unaweka kabisa na utawala. Mimi utawala ndo siupendi. Mtu anaika utawala, anaika utawala, sasa utoto wa nini? Mwisho majirani waje kuniona. Aya, hapa huyu kaja. Aisha naye ndimtumia message aje. Aya, naye akija. Ngoja nikae chooni. Nimtumie Aisha nimwambie nimesafiri. Afu hao wanataka kuniletea utoto ah. Khalist baby, handsome boy wa mchongo. Sasa ndo unafanyaje, unakaaje hivyo babu? Kama umenunua kitanda unajua hata bei yake. Kaa vizuri.
Usininyanyase babu eh?
Haya, niambie.
Sasa nikwambie nini wakati ndio umeniita?
Nimekuita umejileta. Mshamba nini? Mtu anakuambia uko periodi, mwacha apumzike. Unang'ang'aniza haya.
Niache kwanza nizime taa nataka nikaoge, kichwa kinaniuma sielewi.
Sasa hadi nizime taa, we bado mtoto bana, unaniogopa mimi? We fanya mambo hadharani, kwani tupo wangapi? Si tupo wawili tu. Najionea basi.
Niache unichungulie hapa. Yaani zangu hapo chooni.
Hasa kipi kigeni kwenye mwili wako?
Niache.
Sema wote mademu zangu wana vishepu. Mwenye macho ambiwi tazama askari. Niliona tu kitumbo nikajua huyu mwanamke ana akili, amejiongeza. Kimejificha hapa.
Hivi wewe mwanaume kumbe malaya hivyo?
Nisikilize basi, nisikilize. Ona.
Hebu naomba niache bana.
Ona basi.
Niachie.
Hata cha kuku hamna. Ah, shakikosa kishepu. Tamaa zilimua mzee fisi. Ah. Mimi ndo malaya wa malaya, Khalist Mida Bangulo. Sifagili. Ngoja nisubirie kishepu changu hiki. Kishaeleweka. Kwenda. Nampeleke.
Maana 5,000 nimuibie, maana sasa hivi na dolo. Sijui ndo. Ah, toto hilo limetoka kuoga. Umesikia? Mimi sema nachokupendeaga wewe, mtoto fulani hivi mweupe msafi, huna kijasho. Yaani hata mtu ile mambo yetu ya ulimi yale hasikii kijasho wala kichumvi chumvi kwenye ngozi. Yaani kuna mtu ukipitisha hivi hata shingoni kwake ulimi hivi, yaani unasikia hizo chumvi hizo. Mimi nakwambia. Sema mimi nakupendaga, yaani una nywele kama kakuku. Kakuku sheki kuona kakuku kamepigwa mvua kana kwaga kamefanya hivi.
Sasa hizo zako sasa.
Ah, ni kisi. Ni kisi. Hapa.
Samahani, simu yangu imeishiwa bando, naomba niboltie kwako.
Utu ndo tuchawi.